Aisee, ni Furu Burudani, tupo maeneo ya Sabasaba katika maonyesho ya biashara. Tumekutana na bibi yetu mpenzi ambaye inawezekana unamfahamu. Kama ulikuwa umezaliwa miaka ya 90 huko, lazima utakuwa unamfahamu na unajua kwamba huyu ni moja kati ya waasisi wa tasnia ya uigizaji nchini Tanzania.
Asante. Naomba na mimi bibi, naomba.
Tutapiga na story Bibi Mwenda, inawezekana utaenjoy sana na lazima utaenjoy leo. Unakutana na bibi yako ambaye ulikuwa unawishi siku moja uje ukutane naye.
Kula bibi, kula.
Wow, karibu sana bibi. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo aisee, hongera sana.
Asante.
Nimefurahi sana siku ya leo kuonana na wewe, lakini pia nimeenjoy kuona ubuyu wako ni mtamu sana.
Na mimi nimefurahi sana kukuona mjukuu wangu.
Kuna bidhaa nyingi sana. Kwani uliwaza ubuyu?
Unajua unapotafuta riziki huwezi ukachagua.
Yeah. Hongera sana. Ubuyu huu unatengeneza mwenyewe?
Hapana.
Ah, okay, ni ubuyu kutokea wapi?
Toka Zanzibar.
Wow.
Nina ubuyu, nina nguo ndani.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Tumejaribu kuzunguka zunguka lakini tumepata nafasi ya kuweza kukutana na wewe ukiwa unajihusisha na biashara huku Sabasaba. Unadhani kwa nini vijana wako wengi hawaamini katika biashara? Wanaamini katika labda uigizaji tu na biashara wanafanya, kama wanafanya hawaziweki public kama hivi.
Hilo ni kila mtu na maono yake. Mwingine ana biashara yake lakini haiki. Mwingine ana biashara anaiweka. Sasa mimi ya ubuyu ni ficha ya nini? Nguo nayo ni ficha ya nini?
Umeanza kuigiza muda mrefu sana. Kuna vijana wengi wamekutizama na staili yako ya uigizaji, wengi
Mje mnunulie mchina ubuyu nyinyi. Mnunulieni mchina ubuyu.
Upo katika tasnia muda mrefu sana na nyie ni waasisi wa tasnia ya uigizaji. Unadhani kwa nini tasnia hapo katikati ilishuka, sasa hivi kidogo ndio inaanza kurudi tena?
Haijashuka. Unajua hapa katikati tamthilia nyingi sana ziliingia za kigeni. Zilivyoingia tamthilia nyingi za kigeni, watu wengi wakawa wanajitika huko. Mtu aweza akaenda akanunua CD moja ya filamu akaangalia alafu ikaisha. Lakini watu wanaona kwamba ngoja wajitike kwenye tamthilia maana zina mwendelezo. Una chako kimejaa full, unaangalia.
Umefanya kazi ya sanaa muda mrefu sana. Sasa hivi sanaa haiwadai nyie, nyie mnaidai sanaa. Vipi, kuna mchango wowote ambao ushajitokeza sasa msaada juu ya sanaa ambayo kitu mlichoweza kukifanya kwenye sanaa yetu ya Tanzania?
Kina nani? Nani?
Nyie si mmefanya vitu vikubwa katika sanaa. Mchango wenu sasa hivi unawalipa au ndo vile tu kwa sababu tulishafanya, tulishaanza, tumeshafungua milango mingi?
Tunamshukuru Mungu. Nadhani sijui niseme nini, mapato ya mtu waga hayatangazi. Mbona mwendi kwenye mabenki kuwauliza kwamba umefanya kazi miaka mingi benki, manufaa yako nini? Wengine tumechukulia kama kazi kama kazi zingine. Kisha pata shilingi 200,000 ya kula. Sasa kama Tanzania hapa hamna ajira, hamna nini? Sanaa ndio hivyo. Lakini kwa ajili viongozi wetu siku hizi naona wameamka kwa ajili ya sanaa, vizazi vyenu vitanufaika.
Tunaona kazi zako zinaishi na staili ambayo ulikuwa ukiitumia na watu wengi wanaipenda, ukiigiza Bi Mwenda Mchawi inakufiti sana. Hiyo haijawahi kukupa taswira tofauti katika jamii?
Hasa itanipaje taswira mbaya?
Bibi, unaweza kuigiza? Yaani unaweza kuvaa uhalisia huu. I said nimefurahi sana kukutana na Bibi Mwenda. Una kipi cha kuzungumza juu ya vijana ambao wanakuja kwa sasa na kutamani sana kuingia katika tasnia ya uigizaji?
Wawe na uvumilivu. Sanaa ina changamoto nyingi sana, lakini wavumilie.
Tunaona ndoa nyingi za mastaa zinavunjika kutokana na ustaa wao. Bibi Mwenda, umeishi katika ustaa, unajua A to Z katika maisha ya ustaa yanavyokuwa. Una kipi cha kuwashauri?
Sijasikia.
Ndoa nyingi za mastaa zinavunjika na
Hayo siyajui.
nahitaji utupe tu elimu.
Hata mimi nitakupa elimu ya vipi? Kwani mastaa ndio wanavunja ndoa tu? Huko watu wote waga wachani ni mastaa tu. Mwe mnawahoji na wengine. Baba karibu ubuyu.
I say karibu sana, tulikuwa na Bi Mwenda, kuna story mbili tatu tumepiga naye hapa.
Kuna mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza. Una kipi cha kumalizia Bi Mwenda?
Mwe mnamuuliza maswala ya ndoa zinavunjika, wanaolewa, wanafanya nini, yamo katika jamii, sio kwamba wasanii kila jambo mwe mnanye mnafikiria jambo baya lote, kwa nini mnabebesha wasanii?
Yani kioo cha jamii.
Na kwa nini nyewe msiende mkawahoji na wengine?
Kioo cha jamii. Alafu bibi, umeishi muda mrefu, unayajua mengi ya
Niache.